Mseto Media tupo kazini kukuhabarisha.
Hapa utapata habari zote za ukweli. Hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe.
Mbona kila mara alikuwa anapiga makofi? Na leo hii mtu akisema tu mtu akafanya leo. Sasa namwangalia nasema huyu jamaa sasa amesoma huyu. Sasa elimu imesaidia wapi? Tunategemea kwamba huyu msomi ambaye ametumia hela za Tanzania hizo katika kusoma kwake huko aikwamue Tanzania. Kama ni mwanasiasa afanye vizuri siasa, kama ni mwanasayansi afanye vizuri utafiti, tuende mbele. Tutaenda mara ngapi India kwa ajili ya moyo? Sasa siasa inaingia kila sehemu, inaingia hospitalini, inaingia kokote kule. Hata mihimili yenyewe sasa siku hizi huwezi ukaelewa ni upi muhimili ambao umesimama. Kenda bungeni, ukweli ni kwamba watu hawana tena kitu kinaitwa interest ya kusikiliza. Sasa kama mna sifa sifu tu, anayesifiwa si Mungu. Sasa ukimweka mwanadamu ni Mungu, kosa kubwa sana. Na ndio maana tunao wajibu kama viongozi wa dini kufufua dhamiri za waumini wetu. Unaweza kushangaa muumini anamsaliti kiongozi wake wa dini. Kama Yuda hana hata aibu. Ameshika mienge na yeye anaenda tayari, anaenda kumbusu. Tunaweza tukaingia hivi na sisi dhamiri zetu za kufa. Lakini yana mwisho haya. Yana mwisho haya. Angalia yaliyompata Yuda. Alijinyonga. Na sisi tunataka tujinyonge kwa sababu ya kusema sema nani kwa uchawa. Tutarudi nyuma sana kama tukiendekeza uchawa. Na mataifa mengine watatuzomea sana. Sisi kama tunaenda tukawa na kitu ambacho ni critical mind, tukiambizana ukweli tutasonga mbele. Lakini kama tutasifiana tu tunapotea.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.